Mapinduzi Cup ambayo inaendelea kule visiwani Zanzibar. Kamanda, ulikuwa unasema kwamba kulikuwa hakuna haja ya kuwa na mashindano mengi zaidi.
Yeah, ilikuwa haina ulazima wote, kwa sababu kama mnataka kuwaimarisha wachezaji kwa ajili ya CHAN, mwendelezo wa ligi unatosha. Yani unajua ligi unaweza ukaisimamisha siku 10, maana yani wiki na nusu, wiki mbili, lakini kuisimamisha miezi miwili mizima sio jambo lenye afya katika hali ya kawaida.
Sasa kwenye hii michuano ya Mapinduzi ambayo inaonekana kwa sasa kama imepoteza mvuto, ndo ambacho tunakilenga hasa kwenye huu mvuto ambao umepotea, na unasema kwamba hakukuwa na haja pia ya kuwa na mashindano mengine ambayo pengine
Yani maana yake unasema umuhimu wa mashindano uko sehemu gani? Kwamba ni fedha mnataka kuingiza ama ni kuwapa watu mazoezi, kwa sababu kuna CHAN, muiangalie timu ikoje.
mazoezi,
CHAN kipimo chake ni ligi.
lakini pia ni kitu ambacho kimezoeleka kwamba ikifika muda fulani ni mashindano ambayo yapo.
Sasa papasi yake mara nyingi huwa, kwa mfano mimi moja kati ya vitu ambavyo huwa vinanifurahisha kuhusu mpira wa England ama mpira wa Europe ni kwamba karibu kila weekend una garantia mechi kubwa.
Yes.
Sawa. Sasa nikilocalize hiyo situation, mimi nikiwa mkweli, kuna wakati huwa si enjoy kuangalia, yani unaangalia mechi kwa sababu unajua kesho nitakuja hapa kwenye Crown Sports, nitatakiwa nichambue mechi ya Mashujaa na Singida.
Mm.
Kwa hiyo sina budi kuangalia ili kama kuna tukio nisipitwe nalo au niwe na details.
Ujue nini utazungumzia.
Lakini ukiangalia yani hakuna ile excitement ya kusema kwamba bwana, yani hapa nimeangalia mechi. Unajua yani mechi, asilimia kubwa ya mechi za ligi kuu kama tukiwa kweli wote wale watu ambao sisi ni machizi mpira, tunapenda mpira, yani tunapenda kuangalia mpira, utagundua kwamba ligi yetu haina msisimko kiivo unless ni mechi kubwa. Yani unakuta Yanga anacheza na Azam hapa, Simba anacheza na Yanga, Simba anacheza na Azam.
Simba.
Occasionally labda ukute mechi kama ya Tabora na Yanga ile ambayo Yanga alisumbuka.
Mm.
Sasa katika mazingira kama hayo, purpose ya mashindano ya Kombe la Mapinduzi kwa vilabu, mimi nilikuwa nafurahia kwamba kuna possibility ya kupata dabi ya ziada. Umeelewa? Yani kwenye msimu mnaweza mkajikuta mmekuwa na dabi 4.
Mbili za ligi,
Mbili za ligi, unakuta labda moja Mapinduzi and occasionally kwenye FA.
Mapinduzi, nyingine kwenye FA. Eh.
And you never know, labda kwenye maisha tunakoenda huko kuna siku tutakutana na dabi kwenye michuano ya kimataifa. Kwamba Simba na Yanga wameanguka kundi moja au wamekutana kwenye nusu finali.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi natamani hivyo yani, kwa sababu hizo ni mechi kubwa ambazo zote yani kila moja itakuwa na story yake, kila moja itakuwa na matukio yake, kila moja itakuwa na narrative yake.
Mm.
Vyote hivyo mnavipata kwenye msimu mmoja. Sasa ukipeleka Kombe la Mapinduzi, kuna Burkina Faso, kuna Zanzibar, kuna Tanganyika, Kilimanjaro.
Kuna Kenya, kuna Kilimanjaro.
Kenya yenyewe sio timu ile ambayo sisi yani mimi naijua. Ni timu ambayo imetengenezwa kwa sababu bwana kuna yes, amechukuliwa senior player Aboud Omar, bwana yeye ndio captain, lakini we all know kwamba captain wa Kenya ni Michael Olunga.
Ya mashindano.
We all know kwamba ikiitwa national team utamuona hapa Teddy Okumu, utamuona, yani kuna wachezaji utawaona, umeelewa?
Lazima.
Sasa
Na hata pia ukija Tanzania kwenye hizi timu mbili Zanzibar Heroes na Kilimanjaro, bado utakao wakuta sio wale ambao tumezoea kuwakuta kwenye michuano, na hapo kwenye yani hapo bado swala na bado hapo tutaenda pale pale na kujiuliza tena swali kwamba je, kama ni kuanza kujiandaa na hii michuano ya CHAN, hawa walioitwa kwenye Mapinduzi ndio watakaocheza kwenye michuano ya CHAN?
yeah, Zanzibar Heroes inakuwaje Zanzibar Heroes bila Ibrahim Bacca? Afande.
Ndio maana mimi nimekwambia.
Swali lingine hilo.
Ndio
Kwa sababu hapa Chani itakapokuja, trust me, Chani itakapokuja piga ua Aishi Manula golini. Namba 2 wake piga ua Metacha Mnata. Namba 3 piga ua atakuwa Ali Salim, amna Abdultwalib Msheli.
Ali Salim yuko pale.
Sawa.
Ndio.
Yaani nakupangia kikosi, mabeki wa pembeni Shomari Kapombe, Israel Mwenda,
Zimbwe akosekani humo.
nimekuanzia kulia,
Upande wa kulia huo
Kulia hapo.
yule nani Lanso yule wa KMC, tunahamia kushoto Kibabage, Zimbwe,
Lanso wa KMC.
Na kwa performance hii
Na ule kule wa Azam yule mwingine
Msindo.
Msindo, na kwa performance ambayo
Msindo ya
Perfect kabisa.
amekuwa nayo Kibwana
Kibwana pia unaweza ukakuta naye anaongezeka.
Kibwana atatusamehe. Yaani hiyo na mimi unaweza ukabeti.
Sawa.
Katikati piga ua Ibrahim Bacca, Dickson Jobu, Mwamnyeto, Abubakari Hamza.
Jobu Mwamnyeto.
Hamza.
Piga ua, haiwezi kwenda nje ya hapo. Viungo wa chini Mzamiru Yasini, Mtasingwa, Kagoma. Sawa. Nani mwingine nimemsahau hapo?
Sidhani yani hao watu watatu wanatosha kucheza kwenye hilo eneo.
Viungo wa juu Fei, wa chini mwingine
Muda.
Mudathiri ya haya.
Yes.
Mudathiri Yahya. Sawa. Tukija viungo wa juu Fei, Awesu, Shuaboy.
Hao lazima tu watakuwepo.
Sawa.
Shabai licha ya kwamba siku hizi amekuwa haitwi mara kwa mara.
Au utamuita nani mwingine? Nani mwingine utamuita? Au yule dogo yule Maguru na Najim.
Najim.
Na yes.
Najim pia hajapata nafasi sana.
Sawa.
Yani
Ndo krimu hiyo.
Ila ndo wachezaji walio.
Yaani achana na habari ya kupata nafasi, kwani Aishi Manula akapata nafasi wapi?
Sawa basi, tuendelee hapo. Najim.
Unaongelea habari za nafasi. Sawa. Najim, Awesu, Fei, tunaenda kwa wachezaji wa pembeni sasa. Wachezaji wa pembeni Chasambi,
Kibu Dennis.
Kibudenga.
Kibu,
Nani mwingine?
Balua, Amna Idinado.
Yes.
Idinado pia.
Sawa, kama ukitaka kwenda mbali Lianga.
Ayubu Lianga.
Sawa. Washambuliaji
Mzize.
Clement Mzize,
Selemani Mwalimu.
Mwalimu William Edgar.
Edgar.
Sawa. Tukitaka kwenda mbali zaidi Abdul Said Sopu.
Na utamuongeza pia pengine Ngushi Crispin.
Hapana, Ngusha hawezi kuwa anaitwaje hapo? Unakoenda kwa tutaenda mpaka kwa Valentino Mashaka sasa. Sasa hapo
Au wengine sasa si wanakuwa wapo pale kwa ajili ya backup.
mind you nimekutajia watu watatu kwenye karibu kila nafasi hapo eh. Yaani kama ungehesabu idadi watu 26 wamefika.
Ni kweli umetajia watu watatu watatu ya.
Sawa. Yaani hiyo piga huwa hatuwezi kwenda nje hapo eh.
Sasa itakuwaje?
Sawa. Sasa hawa waliokwenda labda katika hiyo squad tutamchukua Lami Klawi.
Faisal Salum.
Fei yumo.
Sasa si ndo wao walioenda huku pia na Metacha ndo wao walioenda huku. Na Lanso ambaye Lanso si ndo eka eka ikatokea.
Ameshindwa kufika unajua.
Ameshindwa?
Lanso.
Kwenda Zanzibar Heroes wakamlima.
Hajafika kambini. Sawa, yani hiyo habari ya mapinduzi wewe achana nayo.
Na hii inakupa picha rahisi. Yani hii inakupa picha rahisi.
Mimi nimekutajia kikosi cha CHAN kwa mujibu wa ligi kuu ya Tanzania bara.
Sawa, yeah.
Na ndio maana nakwambia kamanda, inakupa picha rahisi. Kwa nini hawakwenda huko? Ni kwa sababu wanajua hakuna kitu chochote ambacho wanaenda kukipata.
Of course.
Ndio maana wakaamua tu kuloblob mtaani, maisha yameenda, wamelimwa, wamerudi kwenye utaratibu wao wa maisha.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.